Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaingia katika hili ambalo ndilo khitamuhu misk, kwa idhni ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kapenda hadhara hii itambue kwamba hapa tumefanya shughuli ambayo ndani yake ina ilmu na mwaka mpya, lakini kataka niwakumbushe wote mliopo kwamba kesho, yani hii ni kama ile isemayo mngojea harusi, anemngojea bwana harusi hungoja huku anaimba, lakini akifika anaimbiwa zaidi na vigeregere vinapigwa. Kesho jioni saa 10 Alharamaini mpaka swala Isha kutakuwa kuna dua itakayosomwa pale, dua ambayo ukisomewa kwa mwaka mzima mabalaa na kukimbia. Kwa hiyo itafanywa hiyo dua kwa ajili ya kukaribisha sasa ndio bwana harusi kaingia ule mwaka mpya. Kwa hiyo kesho saa 10 Alharamaini nyote mnakaribishwa. Ama kabla sijaanza kuwataja na vijana wakae sawa, mtu wa kwanza na wa pili na watatu bila shaka mnajijua, mjikae sawa. Nitapita hapa kwa heshima na taadhima. Abdallah Mgole Kilimo namba 1, Athmani Shaban Suleiman namba 2, Abdul Basit Abdul Jabbar Maulid watatu, wanne Bilal Ramadhani Chambali. Mtakalia kwa huku, halafu mtakuwa mnapita kwa hivi. Hao niliokushawataja wakae kwa hivi, halafu pale utakapowataja watapita hapa, watapewa cheti na mgeni rasmi, naibu waziri ambaye tunaye hapa, na hiyo ni sharafu kubwa kupata cheti mbele ya Mheshimiwa Mufti na kupewa na Mheshimiwa Waziri cheti kama hicho. Ujue kwamba ni baraka kubwa, ni mambo hayo katika kadari mpaka yaandikwe ndio uweze kuyapata. Kwa hiyo subirini mpaka hapo nitakapotaja na mtakaweza kuja. Lakini Mheshimiwa Mufti, nikumbuke jambo ambalo mimi nilipokuja kupewa shahada kama hii, baada ya kusoma walivyosoma wao, halafu nikienda sehemu nikasoma tena miaka 8, siku nilipokuwa nakabidhiwa shahada niliambiwa maneno yafuatayo: usidhani kwamba ndio ushaipata elimu, bali umepewa funguo. Sasa kafungue kule elimu iliko ili uweze uende ukaipate. Kwa hiyo hili lishikeni. Yaani sasa mkabidhiwa funguo za kwenda kuitafuta elimu iliko. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa namuita mmoja baada ya mwingine katika wanafunzi hao waliohitimu masomo ya thanawi, yani sekondari, wamemaliza masomo ya juu ya sekondari sawa sawa na kusema high school, namna jinsi ilivyo elimu waliokuwa nayo. Kwa hiyo nitaanza kuwataja kwa heshima na taadhima ili uweze kuwakabidhi vyeti. Wa kwanza ambaye amebahatika kufungua kupata cheti cha Darul Maarifi katika sherehe zake za kwanza kabisa ni Abdallah Mgole Kilimo, atangulie mbele.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wapiga picha yako kule upande ule, geuka kwa hivi ili au kaeni kwa hapa basi wale wapiga picha waweze kupata picha vizuri. Huyo ni Abdallah Mgole Kilimo, anafuatwa na Athmani Shaaban Suleiman. Tunaomba naye akaribie karibu hapa.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu
Anayefuata ni Abdul Basit Abdul Jabbar Maulid, atangulie hapa, na wale wengine baada ya huyo atakuja Dhikri naye asogee karibu. Dhikri Saidi Mbozu akae nyuma ya Bilali Ramadhani Chambali, naye asogee hapa. Kwa hiyo nikisoma wewe unatangulia, utakuja kupewa hapa na uweze kupata hiyo picha. Atakayefuata baada ya Dhikri atakuwa ni Juma Ali Lukua, Juma Amiri Msi, Juma Saleh Kikobo. Tunaomba Juma Ali Lukua, ndio wewe? Dhikri aje, ndio wewe? Inshallah. Juma Huseni Mshihiri asogee karibu pale. Juma Huseni Mshimbi aje pale. Wewe ni Juma Ali Lukua. Inshallah. Kaa pale uweze kupata picha vizuri. Juma Ali Lukua tayari. Juma Amiri Msi aje. Baada ya Juma Ali Msi, Juma Saleh Kikobo. Inshallah. Juma Saleh Kikobo, baada yake ni Juma Huseni Mshihiri ndo aje. Baadaye Mwenjuma Ali Mbwego. Baada ya Mwenjuma Ali Mbwego atakuja Muya Hamisi Saidi. Baada ya Musa Hamisi Saidi atakuja Mnyamisi Hassan Mkumbi. Huyo hapo wa sasa ni Mwenjuma Ali Mbwego. Baada ya Mwenjuma Ali Mbwego anakuja Nuya Hamisi Saidi. Nyamisi Hassan Mkumbi ajitayarishe. Muhammad Abdallah Omari naye ajitayarishe. We nani? Muya Hamisi Nyamisi Hasani. Karibu. Nyamisi Hasani. Baada ya Nyamisi Hasani anakuja Muhammad Abdallah Omari. Baada ya Ismail Bakari Ismail Omari Shabani Muungwana ajitayarishe naye akae karibu. Wale nilikushataja wakae pale wajipange. Tayari nishataja majina kadhaa. Ya, wasimame, wasimame. Ismail Bakari Ismail asimame, Omari Shabani Muungwana asimame, Ramadhani Ali Rashidi asimame, Rahman Suleimani Nyange naye asimame. Kwanza lam tuktabu al-asami fiha. Sawfa turad thumma tuktabu al-asami. Wala tawshqi. Rashid Hussein Juma. Na usijishikie mwenyewe, unafaa kupewa. Ukienda pale kasimame pale upewe. Rashid Hussein Juma tayari? Ndio haya. Baada ya Rashid Hussein Juma aje Said Omar Rashidi, Saidi Salum Omari, Salum Shaban Hamisi, Salum Abdallah Zuberi. Wote wasimame, wasimame pale. Wawahi waweze kunawa zile sanitizers wakati wanachukua vyeti vyao. Inshallah. Pita pita kabisa pale. Cheti. Said Omari Rashidi, Said Salum Omari, Salum Shaban Hamisi. Wakae tayari wale ninawataja wasimame pale. Salum Abdallah Zubeiri. Ndio. Salum Abdallah Zubeiri, Abdul Khair Ramadhani Khatibu aje na Said Omar Suleimani aje na Haji Swaleh Kikobo. Wote waje. Okay. Said Omar Suleiman tayari, Haji Swaleh Kikobo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio ambao waliobahatika kupewa shahada zao na wewe mbele ya Mheshimiwa Mufti. Kwa heshima na taadhima, shughuli hii imefikia katika ukomo wake, naomba tukae.
Hii ni Mtoro TV.